Amani ya Bwana iwe nawe mtazamaji wa Habari Maalum TV. Ni siku nyingine tena tunakutana kila siku ya Jumatatu hapa kwenye kipindi hiki cha Darasani. Tunapata nafasi nzuri kabisa ya kujifunza kwa pamoja kile ambacho wewe mtazamaji umetamani kukifahamu kutoka kwetu, hasa kwa mwalimu ambaye anakuja darasani. Kama ambavyo nakwambia kila siku, mwalimu darasani ama darasa hili tunampa nafasi ya kuketi, alafu sisi wanafunzi tunasimama na kuuliza maswali kwa niaba yake. Utaratibu wetu bado unabaki kuwa pale pale tu kupitia nambari zetu za simu za 0758753939. Unaweza ukatuma swali lako ukauliza chochote ambacho unatamani kukifahamu, hasa kwenye mambo ya kiimani na imani ya Kikristo. Unaweza ukauliza swali lolote na mwalimu yuko hapa kwa ajili ya kulijibu. Mwalimu, karibu tena, tunakutana siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji na mwendesha kipindi. Mimi mwenyewe na furaha sana kuwepo tena siku ya leo ili tupate kujibu yale maswali ambayo watazamaji wetu wametuuliza.
Ndio.
Na nataka kusema ndugu mtazamaji wetu, wewe ndio mtu unayetuweka hapa. Yaani ukitunyima maswali basi tutakuwa hatuna kitu cha kuzungumzia. Lakini pia usivunjike moyo iwapo kama kuna swali umeuliza labda bado halijajibiwa. Kwa vyovyote huwa haturuki swali.
Yes.
Kila swali tunalifanyia kazi. Kwa hiyo tutakuja na majibu muda utakapokuwa umefika. Lakini huenda pia tulijibu tofauti na vile ambavyo ulitazamia tukujibu. Usikate tamaa, unaruhusiwa kuuliza mara ya pili. Hata bungeni wanatoaga nafasi ya swali la nyongeza.
Na mahakamani wanatoa nafasi ya kukata rufaa. Yaani kama hujaridhika unaruhusiwa kukata rufaa.
Kabisa.
Unaweza ukasema jamani, mlinijibu hivi lakini mbona mimi nimesikia hivi.
Hii. Yeah.
Hasa najua yale maswali ya sadaka pale yana utata, kwa sababu kuna watu huwa wanafundishwa kwa habari ya sadaka hizo kwamba toa sadaka ya kitu fulani, labda yamekuwa ni muumini anatoa. Kuna siku na mtu alikuwa ananiambia unatakiwa utoe sadaka ya kukomboa mali zako, unaziwekea ulinzi, yaani sadaka ya ulinzi. Kwa kila Jumapili ama kuna Jumapili rasmi ambazo unapewa bahasha, nenda nayo nyumbani, afu bahasha ukaitamkie.
Hayo ni maombi ya bima. Yaani unazikatia mali zako bima.
Bima au maombi ya kumfunga mtesi wako. Sadaka ya kumfunga mtesi wako, kwamba unatoa sadaka alafu mtumishi anaiombea pale kwamba kwa sadaka hii Bwana atapigana naye, atakuja kwa njia moja
Utakuwa salama. Atatawanyika kwa njia saba.
kwa njia saba. Sawa mwalimu, tuna swali la kwanza leo ambalo huyu mtu ameuliza, anatamani kufahamu kwa nini wachungaji wa Kipentekoste hawavai majoho au kanzu.
Sawa.
Ameandika wakati wa misa, afu kwenye mabano ameweka ibada. Hilo ndio swali lake, na naamini sijalikosea kwa sababu ndio swali la kwanza nilikuwa nalitazama hapa kutoka kwa mtazamaji wetu huyu. Yeye ametamani kufahamu kwa nini wachungaji wa Kipentekoste, inawezekana amefanya research ya kutosha na akagundua wachungaji wa Kipentekoste wakati wa misa au wakati wa ibada huwa hawavai yale majoho. Sasa mimi sijui kama yale majoho ndio nguo ya kumtambulisha mtu mwenye nyadhifa kama ya kiongozi au vipi, lakini ametamani kufahamu kwa sababu kiuhalisia ukienda kwenye madhehebu mengine watumishi wa Mungu wale wana mfumo ambao wanakuwa nao, wamevaa yanaonekana kama mavazi ya watumishi. Kwa nini kwa Wapentekoste ni suti?
Asante sana. Wapentekoste wanafahamika pia kwa jina lingine kama Waprotestanti. Maana yake watu waliotoka sehemu fulani. Zamani huko kanisa la Kikristo hasa hasa lilikuwa moja.
Okay.
Sintalitaja jina. Sasa baada ya kuwa wameanza kuridhia vitu ambavyo vilikuwa ni kinyume na maandiko, wakaleta mifumo ya uendeshaji, kanisa likabadilika kutoka la kiroho kuingia la kimwili. Tulikuwa tunazungumzia sadaka hapa. Kanisa hilo lilifikia mahali fulani hata wakawa wanaambiwa kuna sadaka ya wafu. Unaona kwamba mtu akifa hata kama alikuwa mtenda dhambi, sadaka fulani ikitolewa, Ataombewa na yale maombi yatamfanya atoke kule kama kwenye mateso awekwe mahali pema peponi. Sasa watu wanaolijua neno la Mungu hawakukubaliana na kile kitu. Kwa walichokifanya walijiengua kutoka huko. Sasa kwenye ile kanisa walikuwa wao walisha chukua mfumo wa Agano la Kale. Maana Agano la Kale lilikuwa lina utaratibu wa kuhani, namna ya kuvaa. Alikuwa na mavazi maalum. Kwa hiyo wao walikuwa wamesha yani wale kanisa hilo la enzi hizo walikuwa wanavaa hivyo. Sasa hawa walipokuwa wanajimega walibadilika. Hawataki kuvaa kama wale. Yani waliamua kubadilika kabisa kwa kila kitu.
Okay.
Na hata akivaa kama yule anaona kama bado nitakuwa kama yule. Kwa walibadilisha tu kwa sababu vazi halikufanyi wewe ukawa mtakatifu au ukawa mwenye dhambi.
Ndio. Ndio.
Labda tu yale mavazi ambayo sio ya heshima.
Okay.
Lakini wao wakaona sisi tutavaa kwa aina hii ya mavazi.
Okay.
Umeona, yani nikawa nachukulia mfano Tanzania tuna vyama vingi vya kisiasa. Lakini chama kikuu ni CCM. Sasa watu wakijimega kutoka CCM hawawezi tena kwenda kuvaa mavazi ya njano wala ya kijani ili kuonekana kabisa kwamba sisi tuko tofauti na ninyi kabisa, sisi tutavaa hivi. Kwa hiyo sababu kubwa ni hivyo, na kwa kifupi ni kwamba kwa nini hawavai kama makanisa mengine, kwamba ndio utaratibu waliojiwekea.
Okay.
Huko nyuma nilikuwa nakupa tu kwa nini imetokea hivi.
Okay.
Lakini ni utaratibu tu waliojiwekea.
Sawa. Na hiyo mimi nimeelewa vizuri, na mtazamaji kama utakuwa una swali jingine unaweza kututumia, lakini kwa vile ambavyo mwalimu ametoa maelekezo na hasa hii ya mwisho ametoa mfano rahisi sana kwamba yani si rahisi kama mtu alikuwa ni wa Peoples, alikuwa anakula gwanda, akirudi tena huko akaa anashona ile ile, hata kama alikuwa anavaa alikuwa anapenda sana kuvaa kaki kaki, ataziacha kidogo.
Ile ile. Kabisa.
Tumzoee kwanza kwenye kijani na njano, alafu nilikuwa namsikia kiongozi mmoja wa chama alikuwa anasema yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga.
Yes.
Anasema sasa ninapata shida sana kuvaa hizi kwa sababu zina
Zina nyekundu.
kijani na njano.
Okay.
Anasema mi hii timu yangu naipenda sawa, lakini sasa kuisupport kwenye jezi mi nina allergy na hizi kwa sababu kuna chama. Mwalimu, sawa, twende kwenye swali jingine hapa. Hili swali mimi natamani nilielewe sana na mimi.
Karibu.
Huyu anasema hivi, kwa nini kuna watu wanaitwa Emmanuel, jina la Yesu, na jina Yesu watu wanaogopa mtu kuitwa jina hilo? Yaani mfano au uhalisia ni kwamba Yesu anaitwa Emmanuel kwa tafsiri ile Mungu pamoja na sisi, na watu au watoto wakizaliwa mwezi wa 12 Christmas wanaitwa Emmanuel, lakini huwezi kumuita mtoto Yesu.
Nasi.
Sasa kama unaruhusiwa kumuita Emmanuel, kwa nini usimuite Yesu? Ndicho ambacho mtazamaji ameuliza hapa, na mimi nataka nijue kwa nini.
Na wewe pia unataka kukijua.
Kuna mchezaji alikuwa anacheza klabu ya Yanga hapa, alikuwa anaitwa Jesus Moloko. Tulikuwa tunapata tabu sana, kwa nini anaitwa Yesu? Kwa jamaa mmoja akamwimba akasema Yesu wa Kongo. Watu wakasema huyu anakosea, kwa nini anamuita Yesu?
Sawa sawa. Iko hivi, kama ulivyotangulia kusema, haya majina ni majina mawili yenye maana, yes, majina mawili tofauti yenye maana mbili tofauti.
Tofauti. Okay.
Emmanuel
Ndio.
maana yake ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja na wanadamu, ni incarnation.
Okay. Emmanuel.
Ndio ile tulikuwa tunasema Mungu akafanyika mwili akakaa nasi, tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni jina lenye maana ya Mungu pamoja nasi. Lakini Yesu maana yake ni wokovu wetu, ama ni wokovu.
Okay.
Umeona eh? Emmanuel ni Mungu pamoja nasi, lakini Yesu maana yake ni wokovu.
Okay.
Sasa kwa nini watu hawaiti watoto wao Yesu? Kwanza niongeze ufafanuzi kidogo. Emmanuel ni jina ambalo lilitabiriwa na manabii kwamba atazaliwa mtu ataitwa jina lake Emmanuel, na kazi zake zitakuwa ni hizi na hizi na hizi za ukombozi hizo hizo. Sawa? Lakini wakati malaika amekuja kwa Mariam kumpa habari kwamba atachukua mimba na atazaa mtoto, alimwambia yule mtoto ataitwa Yesu. Sawa, hakurudia tena ile jina la nani? La Emmanuel.
La Emmanuel.
Na Yesu alipozaliwa hajawahi kuitwa jina la Emmanuel kabisa.
Kabisa.
Alafu Yesu yeye mwenyewe hajawahi kujiita jina hilo kwamba yeye ni nani? Ni Emmanuel.
Ni Emmanuel.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa jina lake halisi ni nani? Jina lake kabisa ni Yesu. Kwa hiyo mtu akiitwa Yesu kiukweli nagusa kuliko Emmanuel.
Yes. Emmanuel.
Kimaandiko hatuna katika Biblia ambapo Yesu aliwahi kujiita yeye ni Emmanuel.
Emmanuel. Na hakuna sehemu nyingine pia ambayo ametambulishwa kama Emmanuel zaidi ya kwenye kitabu cha Isaya.
Hapana. Kabisa.
Okay.
Ndio.
Aha.
Ila tuna maandiko ambapo yeye amejiita, amejisema kabisa, mimi Yesu. Na unajua Yesu hajajisema mara nyingi, ila katika Biblia nzima Yesu amejiita Yesu mara hizi
Mbili tu. Okay.
Kitabu cha Matendo ya Mitume alipomtokea Sauli, Sauli akasema, ni nani wewe? Akajibu akasema, mimi Yesu unayeniudhi.
Yes.
Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika kuwaonyesha mambo ambayo yatakuwepo siku za mwisho.
Okay.
Mara mbili tu. Kwa hiyo ni Yesu. Kama angekuwa na hili Emmanuel la kwake, angejisema. Kwa hiyo watu wanapoliheshimu wanafanya vizuri zaidi.
Okay.
Wakisema Emmanuel bado inafikisha ujumbe kwamba ni Mungu pamoja na sisi. Na kweli Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo sababu ni hizo.
Okay. Sawa, mtazamaji ambaye umetamani kufahamu kati ya Emmanuel na Yesu na kwa nini mtoto haitwi Yesu anaitwa Emmanuel, naamini kwamba utakuwa umejifunza. Hata mimi hapo nimejifunza na leo nimeongeza maarifa pia kwamba Yesu amejiita mwenyewe Yesu mara mbili tu kwenye Biblia.
Mara mbili.
Sehemu nyingine watu walikuwa wakimuita, watu walikuwa wanamuita mwalimu mwema, wengine walikuwa wanamuita nabii.
Yeah. Yes.
Kuna sehemu Yesu akauliza, watu wananinena mimi ni nani?
Ni nani? Wakasema wengine wanakuita nabii yule ajaye, mwingine nani nani. Akawauliza, na ninyi mnasema mimi ni nani? Yule bwana akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema umenena vyema. Maana yake alijibu vizuri.
Sawa. Mtazamaji, unaweza kutuma swali lako kupitia 0758753939. Tunachukua break fupi, tunarejea hapa kwa ajili ya swali jingine. Sasa tunarudi mwalimu, tumerejea tena na kuna mtazamaji, nafikiri huyu atakuwa ni huyu huyu mmoja aliuliza swali, anasema maana ya jina Yesu.
Tumeshajibu maana ya jina Yesu.
Tumeshajibu hapo tu, ambao ni hii wokovu au wokovu wetu, au unaweza ukasema wokovu wangu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mtazamaji mmoja.
Okay.
Sasa tunarudi hapa, anasema je, malaika ni viumbe kama wanadamu au ni roho? Natamani kufahamu hapa kwamba je, malaika ni viumbe kwa maana ya kama, yani kwamba wana umbo kama la mwanadamu hivi au ni roho?
Sawa.
Kuna watu wanatokewaga na malaika na wengine wanatokewa na Yesu kabisa, lakini tuende kwenye maandiko hawa watu wanafahamika vipi kama ni viumbe ama ni roho?
Kabisa.
Yes.
Swali kama asingeweka au, mimi ningelijibu ndio. Yaani swali lake anasema malaika ni viumbe kama wanadamu. Kama angeishia hapo, mimi ningejibu ndio.
Okay.
Nini maana ya kiumbe? Ni kitu chochote ambacho kimeumbwa na Mungu. Isipokuwa sasa yeye anataka kujua aina ya hivi viumbe viko sawa na sisi.
Yes.
Sisi ni tofauti na wao kwa sababu wao wameumbwa katika mfumo wa roho.
Ndio maana malaika anakuja katika maumbo tofauti tofauti, hana mwili wake. Hata ile ambayo labda ikitokea kwenye maono ukamwona amekuja na mbawa, basi anaweza kaja hivyo, kwa sababu kuna mahali fulani asema kuna aina kadhaa za malaika na aina tofauti, wapo makerubi, maserafi na malaika wa kawaida. Ukiwaona ile tunapoona kwamba wana mabawa ni kuwawezesha tu kuruka.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba akikosa mabawa hawezi kuruka, kwa sababu wale ni roho. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari kuanzia ule mstari wa kwanza kushuka pale chini, utaona Ibrahimu anatokewa na watu kama binadamu. Lakini ukiendelea kusoma ile story mbele unaambiwa wale ni nani? Ni malaika.
Malaika.
Ni malaika. Kwa maana waliamua kuvaa umbo la binadamu ili kusudi waonekane, vinginevyo wao ni roho. Kwa nini?
Okay.
Ndio maana malaika hafi. Hata walioasi hawafi.
Okay.
Mfano mzuri ni shetani. Shetani mpaka leo tunakemea, unaona mtu shetani anamtoka kwa sababu asili ya mashetani ni roho. Tuliwahi kujibu hapa nini tofauti ya jini na pepo.
Yes, tuishie kujibu. Yes. Yes.
Tukasema jini ni kitu ambacho kimechukua umbo fulani kwa ajili ya kumtesa ama kwa ajili ya kufanya kazi fulani za kigiza. Lakini pepo ni ile roho yenyewe inapokaa ndani ya mtu bila umbo, ile nguvu tu ni pepo. Ndio maana unakemea mtu, yani unakemea pepo ama unamwekea mtu mikono, pepo linamtoka bila hata kuliona. Ni shetani ule ule, isipokuwa anapokuwa jini anavaa. Kwa hiyo na original ya shetani ni nini? Ni malaika. Kwa hiyo malaika ni roho.
Sawa. Mtazamaji, nafasi ni ya kwako kupitia 0758753939. Unaweza ukauliza swali lako tena. Moja ya maswali ambayo na mimi yalikuwa yananivutia sana ilikuwa ni pamoja na hili kutaka kufahamu. Lakini tuna mtu hapa anatamani kufahamu. Mwalimu anasema mwisho wa dunia ni upi? Kuna watu wanaamini kwamba mtu akishakufa shughuli yake inakuwa imeishia hapo, na kuna watu wanaamini kwamba baada ya maisha haya ya duniani kuna maisha mengine ya huko. Lakini mtu anachotaka kufahamu kwamba ni mwisho wa dunia ni upi?
Asante sana ndugu mwendeshaji wa kipindi chetu. Kwanza, maisha sio dunia. Mtu anapokufa hatuwezi kusema ule ni mwisho wa dunia. Ni mwisho wa maisha yake ya hapa duniani.
Yeye mwenyewe binafsi.
Ya hapa duniani.
Sawa.
Ila kuna maisha mengine baada ya haya. Sasa mwisho wa dunia ziko mbili. Kuna maana hii ya kwanza ambayo mwisho wa dunia kwa maana ya kijiografia. Mwanzo wa dunia, maana hii dunia ina mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Labda hii kwa sababu ya ukubwa wa swali tulijibu kimaandiko.
Yes.
Tusome kwanza mwisho wa dunia kwa maana ya jiografia ambayo tunaipata kwenye Isaya sura 24 mstari wa 16.
Sawa.
Isaya 24 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila, naam, watendao hila wametenda hila sana. Lakini huyu mwandishi anasema toka pande za mwisho wa dunia, anazungumza kijiografia. Pande za mwisho, pande za mwisho wa dunia hii. Kwa hiyo maana ya kwanza, ngoja niongeze mstari mwingine hapo katika Yeremia sura ya 50. Yeremia sura ya 50 mstari wa 41.
Hivi, angalia watu wanakuja watokao kaskazini na taifa kubwa na wafalme wengi wataamshwa toka pande za mwisho za dunia. Kwa hiyo hii ni jiografia. Ni mwisho, huo nao ni mwisho. Yaani pale ambapo dunia inaishia nao ni nini?
Huo nao ni mwisho.
Ni mwisho wa dunia.
Mwisho.
Lakini sasa tuje kwenye maana nyingine ya mwisho wa dunia. Yaani maana yake mwisho wa maisha ya hiki kitu ambacho tunakiishi.
Yes.
Nayo tuende kwenye maandiko vile vile.
Sawa.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 40. Tutasoma wa 40, mstari wa 40, tutasoma wa 49 na wa 50.
Mathayo
Sura ya 13 mstari wa 40, tutasoma pia mstari wa 49 na wa 50. Kwa hiyo ni kama mistari mitatu hivi. 13 mstari wa 40 ambapo anasema hivi: basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Hapa anazungumzia kitakachofanyika ili kuimaliza hii dunia. Maana yake hii dunia ina mwisho wa kuexist ama wa kuishi ama wa kuwepo. Sasa itatokeaje? Anasema kama vile mkulima akusanyavyo magugu na kuyachoma moto, ndivyo itakavyokuwa kwenye mwisho wa dunia. Kwa maana kuna vitu vitachomwa, na hiyo iwe injili sasa. Je, ni miongoni mwa vitakavyochomwa?
Sawa. Okay.
Ehe, kwa sababu kuna watu pia wamefundisha watu kwamba Mungu hawezi kuchoma dunia, hawezi kuchoma watu. Mungu sio katili hivyo. Hapana. Maandiko yanasema moto upo. Sawa. Sasa twende ule mstari wa 49. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuri ya moto, ndiko kutakuwako kilio saga meno. Kwa hiyo mwisho wa dunia upo. Sasa sijajua huyu mtazamaji wetu alitaka kujua kijiografia ama katika kuexist.
Hapana. Huyu naisi alikuwa anataka kujua hapa kwenye kusaga meno hapa.
Mtazamaji wetu, mwisho wa dunia unaandaliwa. Naomba niseme vizuri. Mwisho wa dunia, baada ya huo kuna maisha, na hayo maisha yanaandaliwa. Kama tulivyoona kwamba kumbe mwisho wa dunia watatumwa malaika, watakusanya watu wema na kuwaweka pazuri, na watakaosalia kwa maana ya watenda mabaya watachomwa moto. Asitokee nabii, mtume, mwalimu, mchungaji akakwambia hakuna kuchomwa moto. Biblia inasema hapa watachomwa moto.
Moto.
Kwa hiyo ni kujipanga, na ni nini au ni namna gani ya kukwepa huu moto? Ni kutenda matendo mema, jitenge na dhambi, na umeupona huo moto.
Sawa. Hiyo tu. Sawa. Kwa sababu ya muda wetu natukimbia sana, mwalimu anasema kuna tofauti gani kati ya neno peponi au mbinguni?
Sawa. Sijui tumjibu kimaandiko. Ngoja nimuelezee.
Ni kama kuna sehemu inaelezea peponi afu kuna sehemu nyingine inasema mbinguni.
Kabisa. Na hivi vitu vyote vipo.
Okay. Sio kitu kimoja.
Yeah, vipo.
Ni vitu tofauti.
Hapana, ni vitu viwili tofauti.
Okay?
Ngoja tusome. Tusome kitabu cha Luka 23, Luka 23 mstari wa 43. Hata nisiposoma, lakini Yesu alipokuwa msalabani, kuna yule mwivi au mnyang'anyi wa upande fulani, sijui ni wa kushoto.
Ndio.
Ukisoma vizuri utapata kabisa yule wa upande fulani, aidha wa kushoto au wa kulia. Baada ya kuwa amevutana na huyu mnyang'anyi mwenzake, maana kuna mnyang'anyi alianza kumdhihaki Yesu, ambaye kama wewe ni Yesu, si ujiponye mwenyewe afu tuokoe na sisi. Yule wa pili akamwambia, wewe hivi hauogopi hata Mungu? Sisi tuko hapa tunapata sawasawa na matendo yetu maovu tuliofanya, ila huyu hakufanya chochote. Akatumia nafasi akamwambia, Bwana Yesu, unikumbuke Yesu akamwambia hivi, amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Peponi.
Sasa peponi ni wapi? Peponi ni mahali wanapotunzwa wafu ama zinapotunzwa roho za wafu, ndo mahali peponi. Tena inaonekana ni mahali ambapo roho za watu wema, ila sio mbinguni.
Wema. Okay. Sawa.
Sasa kuna nyongeza Anataka kujua pia mbinguni.
Amesema mbinguni na peponi. Yaani peponi ni wapi? Mbinguni. Sasa peponi tumepajua. Mbinguni ni wapi?
Mbinguni ni juu.
Okay.
Lakini sio tu kwamba hiyo ndo majibu, ni makao ya Mungu. Na hii basi tumsomee huyu mtazamaji wetu kutoka kitabu cha Zaburi ya 103 ili tumsaidie haraka haraka. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 na ule mstari wa 19, Biblia inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo mbinguni, na mahali pengine anasema mbinguni ni kiti chake cha enzi, mbinguni makao pako. Kwa hiyo ni makao ya Mungu mbinguni.
Okay.
Ila peponi ni mahali zinatunzwa roho za wenye haki.
Sawa. Nafikiri utakuwa umepata na tofauti hiyo mtazamaji. Sasa kwa sababu ya muda wetu tunakimbizana na swali jingine, anasema kuokoka ni nini? Huyu ni mtazamaji mwingine ameuliza swali, anatamani kufahamu kuokoka ni nini au nini maana ya kuokoka.
Okay. Kuokoka kwa kifupi, kwa Kiswahili kizuri au maana yake pia ni kunusulika. Ni kunusulika. Kwa mfano, mtu anapokuwa mwenye dhambi, kinachokuwa mbele yake ni kifo au ile hukumu ya milele. Mtu akijinasua kutoka katika ile hukumu iliyokuwa inamface, kwa maana ya kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wake, tayari ameikwepa ile, ameokoka.
Okay.
Mtu anasema gari lilikuwa limeshakata breki, umeona, na likaanguka, wote wamekufa, ameokoka mtu huyu, maana yake amenusulika na kile kifo.
Mmoja. Okay.
Lakini kuokoka ambako hasa hasa walokole wanasema kuokoka, wanamaanisha kunusulika na jehanamu ya moto kabisa.
Okay. Kwa maana ya ukimkiri Yesu kwa kinywa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeokoka.
Umeokoka. Tena hiyo iko kwenye Marko 16:16.
Okay. Sawa. Kuna mtu anauliza hapa, kwa nini Pasaka ni kufufuka kwa Yesu na kabla ya kifo chake inasemekana Pasaka ilikuwepo?
Ndiyo
Anasema ni kama Pasaka ni kufufu au ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Mbona hata kabla ya Yesu hajaja ilikuwepo?
Pasaka hiyo. Asante, naomba nifafanue kidogo. Pasaka inahusisha na tendo la ukombozi.
Okay.
Sasa Pasaka tulianza kuiona wapi? Maana unapomwona Yesu anasherehekea Pasaka, alikuwa anasherehekea Pasaka gani? Pasaka katika historia kubwa ziko mbili. Pasaka ya kwanza ni ile ya ukombozi wa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa utawala wa Farao kule Misri. Walipokombolewa, lile tukio, sawa, ilikuwa ni Pasaka. Lakini ndani ya lile tukio kuna muhusika ambaye ni yule aliyechinjwa. Kwa sababu ujue, labda tusome kama muda unatosha kidogo.
Tunaweza tukasoma.
Okay. Naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 12. Yes. Kutoka sura ya 12, ngoja niende haraka haraka na yes.
Sawa.
Naomba nianzie mstari wa kwanza ili kuleta maana. Anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, kwa maana kwamba wafundisheni Israeli, mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, Kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na watwae kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu ya kondoo yule. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Asema nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili katikati ya kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi. Ninatafuta ukiendelea kusoma hapa ndipo utakuta nani huyo Pasaka. Ngoja tuone ni mstari wa ngapi. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguu na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo yule anayesemwa yeye mwenyewe muhusika, yule kondoo naye ni nani? Ni Pasaka.
Ni Pasaka.
Kwa hiyo Pasaka kwa tafsiri nyingine ni ile sadaka, kile kinachotolewa kwa ajili ya ukombozi. Ndio maana Yesu Kristo naye pia ni Pasaka. Kwa hiyo Yesu alipokuwepo hapa alisherekea Pasaka hiyo ambao watu wanauliza mbona alisherekea Pasaka?
Pasaka yetu
Alikuwa anasherekea Pasaka ya kukombolewa kwa wana wa Israeli kwa sababu aliikuta. Mungu aliamuru iwe ni endelevu. Kwa hiyo Yesu amekuja, amezaliwa, ameikuta, kwa sababu ameikuta na inamuhusu, alisherekea ukombozi wa sasa kanisa. Sasa baada ya Yesu mwenyewe kuwa Pasaka, kuwa sadaka, kanisa likaanza kusherekea Pasaka ya ukombozi wake. Yaani kanisa linasherekea kukombolewa kupitia sadaka ama kupitia Pasaka nani? Yesu, ambaye pia tunamsoma katika kitabu cha Waebrania. Nimalizie hapo sura ya 11 mstari wa 28. Tumuone Yesu na yeye kama nani?
kama Pasaka.
Kama Pasaka. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari wa 28 ambapo anasema hivi: kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyizia damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Tunaweza tukasoma pia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ambapo anasema, yani ule mstari wa 7 anasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe na yeye ni nani? Ni Pasaka.
Pasaka.
Sasa tunaposherekea kukombolewa kwetu, tunasherekea Pasaka. Kwa hiyo Pasaka ni ukombozi, Pasaka ni Yesu, Pasaka ni tukio, lakini hayo yote yanahusiana na kukombolewa. Kukombolewa kutoka wapi? Kwa Waisraeli ilikuwa ni kutoka mikononi mwa Farao kule Misri kupelekwa kwa nani? Nchi yao ya ahadi. Kwa kanisa ni kukombolewa kutoka mikononi mwa shetani, kwa maana ya dhambini, kupelekwa katika utawala wa kimungu wa milele.
Sawa mwalimu, kwa sababu ya muda wetu tujibu swali moja tu kwa kifupi, alafu haya mengine ambayo tuko nayo leo tuiache kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Huyu anauliza, naomba kueleweshwa kuwa dini ni nini na dini iliyo safi.
Asante. Kwa tafsiri za watu wanasema dini ni utaratibu wa binadamu kumtafuta Mungu. Ni ule utaratibu na mchakato ambao watu wamejiwekea kwamba tunapofanya hivi tutakuwa tunamtafuta Mungu.
Mungu.
Ile ndio dini. Sasa swali la pili nasema, na dini iliyo safi ni ipi? Dini iliyo safi ni huo huo mchakato ambao kiukweli unamtafuta Mungu.
Okay.
Hiyo ndio dini safi. Kwa sababu kuna dini nyingi. Kuna dini ni dini lakini mchakato wake sio wa kumtafuta Mungu. Ni mchakato ambao ukiufuata haukufikishi katika uzima wa milele. Kwa mfano, kuna dini zimemkataa Yesu.
Yeah.
Na Yesu amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Lakini dini yako imemkataa Yesu.
Lakini wewe unataka ukauone uzima wa milele. Hiyo sio dini safi. Dini safi ni ile inayokusaidia. Yes. Ni ile dini inayokusaidia kumtafuta Mungu. Kama kweli inakusaidia kumtafuta Mungu, hiyo ni dini safi. Dini sio na makando kando. Dini sio na maslahi binafsi. Hiyo ni dini safi.
Sawa. Tutakurudi kwenye kipindi kijacho tuzungumzie ule mstari wa Biblia ambao nafikiri watu wengi wanajengaga hoja sana pale kwamba dini iliyo safi ni kuwajali yatima na vitu vingine kama hivyo. Ni kama kuna watu wanaamini ukifanya hivyo hiyo ndiyo dini.
Sawa.
Yaani wao wanataka kumaanisha ya kwamba dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane. Wao wanamalizia hapo. Sasa nafikiri kipindi kijacho tutazungumza sana kuhusiana na hilo pia. Tutaanza hapo alafu tuendelee na haya maswali mengine. Mwalimu, kama una chochote kwa ajili ya watazamaji wetu.
Kiukweli nichukue nafasi hii kuwapongeza ama kupongeza wewe mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV. Tunajivuna sana kuwa na wewe, na kwa kufanya hivi tunaweza tukafika mbali. Tafuta chochote ambacho kinakusumbua kwa nia njema, tukijadili. Na sisi wenyewe tuko hapa kwa nia njema kabisa, hatujitengenezei mazingira ya kumkwaza mtu, isipokuwa tunautafuta ukweli. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo unaona panakusumbua, basi unaweza hata mimi mwenyewe binafsi unaweza ukanitafuta kwa wakati wako, hata kama sio kwa kupitia TV. Namba yangu ya simu ni 0753 85 48 43. 0753 85 48 43. Muda wote napatikana kwa ushauri na msaada mbalimbali wa mambo ya kiroho.
Sawa, amehitimisha hivyo mwalimu, na mimi nikushukuru sana mtazamaji kwa kutenga muda wako na kuwa pamoja na sisi kwa dakika hizi ambazo tumezitumia. Kama ndio kwanza umefungua TV yako, sisi tunamaliza, lakini kipindi cha Darasani kinakuwepo hapa kila Jumatatu saa 3 kamili za usiku. Tunazungumza pamoja na wewe kile ambacho kinakutatiza unakiuliza, lakini pia unaweza kumfuata mwalimu kwa namba ya simu ambayo amekutajia hapo, ukazungumza naye vitu vingi. Unaweza kumwalika pia kanisani. Yeye ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Inaweza kuwa ni jambo zuri pia ukamwalika akaja kanisani kwa ajili ya kufanya huduma hiyo. Mimi nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyofuata kutoka hivi sasa. Naitwa Geoff Mulenga, hii ni Habari Maalum TV. Tufuate kupitia Facebook, Instagram, YouTube pamoja na TikTok kama Habari Maalum TV. Asante sana.